Sisi kama umoja wa vijana ambao tunapinga na kupambana na vitendo vya rushwa ya ngono kwa pamoja, tumeona tutoe tamko kwa sababu unapomzungumzia rushwa ya ngono, mwasilika ama mwanga mkubwa ni mwanamke ama binti. Kwa asilimia kubwa ndio mtu ambaye anaathiriwa na hayo matendo. Kwa hiyo sisi vijana ambao ni wafemania kwa umoja tumeungana tukasema katika hili lazima tuzungumze na umma, ni lazima tuiambie serikali nini tunachokiona katika mswada huo na kipi gani kifanyike. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu kifungu cha 10B ambacho TAKUKURU atakipeleka kesho, ambacho sisi tunakiona kifungu hiki kiuhalisia wake kinaenda kumkandamiza yule ambaye ni mtendwa anaotendewa hivyo vitendo. Na kifungu chenyewe kinasema, nitakinukuu, kinasema ambaye amesababishia mwenye mamlaka kwa kumwahidi, kumshawishi kwa kutoa rushwa ya ngono ili apendelewe, apewe cheo, ajira au kupandishwa cheo, anakuwa hatiani kwa kosa la rushwa ya ngono. Kwa maana moja ama nyingine, TAKUKURU anatuambia katika kifungu hiki cha 10B kwamba endapo mdada ama binti ameenda kuomba kazi, mathalan mfano tu ambao wa kueleka kirahisi, akaomba rushwa ya ngono na mwajiri wake, sasa akakubali kushiriki lile tendo, naye yupo katika hatia. Yani inavyotafsiriwa hapa, na yeye ni mhusika katika hilo jambo. Na ukiitazama vyema hii sheria, tafsiri yake ni kwamba inaenda kubariki hayo matendo ya ngono, ama inaenda kuchochea hilo tendo kwa mtendaji, kwa sababu kama nilivyosema, jinsi ya me wao sio wahanga katika hii kama jinsi ya ke. Kwa namna moja ama nyingine, mtendaji anaweza kuona ni kawaida kwake kutenda hilo tendo kwa sababu mtendewa anavyoenda kulalamika, sheria pia inamtia hatiani, inamfanya na yeye kuwa ni mshiriki wa ile tendo. Kwa hiyo kwanza inaenda kupunguza taharifa za waathirika katika hili jambo, unaenda kuwaziba midomo wasiwe na namna ya kwenda kuzungumza kwa sababu mtu anahofia. Lakini tunatambua mambo haya ya ngono ni mambo ya faragha, ni mambo ambayo yanatozwa utu wa mtu, na kwa tamaduni zetu, kwa mila zetu, mara nyingi sana jinsi ya mee yenyewe ni fahari kujitangaza kwamba imetembea na mtu fulani na fulani katika hili jambo la faragha, lakini jinsi ya ke yenyewe kwao ni jambo ambalo linatoza utu wao. Yaani mfano tu hata mdada ambaye tunasema ni kahaba, ukimwambia wewe ni kahaba anajisikia vibaya, lakini mwanaume pake ni fahari kwamba nimetembea na yule na yule. Kwa hiyo kwa kifungu hiki kukumfanya yeye pia awe sehemu ya mtu mwenye hatia, maanake unamfanya apoteze ushahidi, lakini unaenda kumfunga mdomo. Kwa hiyo baada ya kwenda kutatua tatizo unaenda kuliongeza tatizo. Yaani sheria inatakiwa iende kutoa suluhu, lakini kifungu hiki kinaenda kuongeza ili tatizo kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tunapinga ukatili na mambo ya rushwa ya ngono kwa mabinti na madada na wasichana, tukaona lazima tupaze sauti, na tunapaza sauti kwa sababu usiposema leo, kwa sababu wewe ni jinsia me, lakini una wadogo zako, tuna dada zetu, tuna watoto wetu wa kesho na kesho kutwa, hili jambo pia litakuja kuwaasili. Kwa hiyo sisi tunapinga kifungu kidogo cha 10B kinachompa nguvu mwenye mamlaka kuomba rushwa ya ngono na kumnyima nguvu asiye na mamlaka ili asiweze kumshtaki mwenye mamlaka pale anapoombwa rushwa ya ngono. Kama nilivyoeleza, kifungu hiki kinampa nguvu mwenye mamlaka na kinaenda kumziba ambaye hana mamlaka, ambaye ni mtendewa, kwa sababu tayari anakuwa na yeye ni sehemu ya watu wenye hatia. Kwa hiyo moja kwa moja ushahidi wake unaenda kuminywa. Tunatambua kuwa kifungu cha 25 cha sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono Imetoa tafsiri sahihi inayotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine, kwamba rushwa ya ngono inahusisha wenye mamlaka kutumia vibaya mamlaka yao kudai ngono kama sharti la kumpa muhanga haki na stahiki zake au kumpendelea muhanga kwa kumwahidi au kumtunuku vitu ambavyo hakustahili. Rushwa ya ngono ina hasara nyingi kwa muhanga, ikiwemo kumpokonya na kumdhalilisha utu wake kama nilivyosema, na nimesema katika hili muhanga mkubwa ama mwathirika ni jinsi ya ke, kwa sababu ni jambo ambalo kwa tamaduni zetu na mila zetu mara nyingi wanawake hawapendi mambo yao ya faragha yawekwe wazi kama jinsi ya mee ambao wao huona fahari katika hilo. Kumnyima fursa za kukuza vipaji vyake, kuendeleza kumfanya awe mtumwa wa ngono, kutoa nafasi za upendeleo kwa asiye na sifa stahiki. Haya ni madhara ambayo yanasababishwa na rushwa ya ngono. Lakini sisi sasa vijana wa Kifemania tunataka nini? Tunaitaka jamii, serikali, TAKUKURU, vyombo vingine vya habari kutopotosha jamii, kufananisha rushwa ya ngono na biashara ya ngono. Hapa kuna sintofahamu katika jamii yetu ya Kitanzania, ima kwa makusudi ama kwa kutokujua, kwa sababu kuna watu wanajaribu kuifanya rushwa ya ngono ni kama biashara ya ngono, kitu ambacho sio sahihi. Biashara ya ngono ni makubaliano ama maridhiano, ama mtu anamtumia mtu kwa ajili ya kufurahisha nafsi yake kwa malipo. Lakini rushwa ya ngono ni mtu anatenda pasipo kutaka kile kitendo atendwe, kutokana na mazingira jinsi yaliyopo, yaani analazimishwa kwa sababu apate huduma fulani ama apate msaada juu wa jambo fulani ama haki fulani, basi ni lazima mwili wake utumike kama fidia ama utumike kama malipo kwa ajili ya ile huduma. Hiyo ndio rushwa ya ngono. Na biashara ya ngono nimesema ni makubaliano ama haja ya mtu kukidhi mahitaji ya mwili wake kwa malipo kwa mtu fulani. Kwa hiyo jamii yetu tulikuwa tunatamani sana ifahamu terminology hizi mbili ya rushwa ya ngono na biashara ya ngono ni vitu viwili tofauti. Kwani vitu viwili tofauti. Rushwa ya ngono tafsiri yake tushahitaji kama nilivyosema hapo juu, na biashara ya ngono tafsiri yake ni makubaliano ya kufanya tendo la ngono kati ya mtu A na B nje ya ndoa au nje ya uhusiano mwingine unaokubalika katika jamii, tena na watu mbalimbali kwa malipo. Hivyo basi tunatambua kuwa Jumatatu, kwa maana ya kesho tarehe 2, ndiyo sheria hii inapelekwa rasmi bungeni ili ipitishwe iwe sheria. Sisi kama mtandao wa wanaume vijana wa Femenia tunaipinga rushwa ya ngono, tunaitaka na kuiomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu mkubwa walioaminiwa na wananchi kuwa wasemaji wasipitishe kifungu hiki cha 10B ambacho nimesema kifungu hiki ndicho kina matatizo. Sisi hatuna shaka kabisa na kifungu cha 25, lakini hiki cha 10B ndicho ambacho kina matatizo kwa sababu kinamlinda mtenda, kinamweka kwenye hatia mtendewa. Kwa hiyo tunaomba wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano ambao ni wawakilishi wa wananchi watumie mamlaka yao kukataa hiki kifungu ambacho TAKUKURU kesho wanawasilisha bungeni. Kama bunge litapitisha kifungu hiki cha nyongeza cha 10B, basi tutamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kutosaini sheria hii kwa sababu sheria hii ni mwiba kwa wanawake wenzake ambao wameonyesha nia ya kugombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi ujao wa serikali za mitaa ambao nimesema hapa kwa mujibu wa TAMISEMI uchaguzi huu unafanyika tarehe 27 mwaka huu mwezi wa 11. Kama Mheshimiwa Rais atasaini sheria hii, basi kama wanamtandao tutatambua kuwa kama bunge, kwa maana wakipitisha huo mswada na sheria ikaenda kwa Mheshimiwa Rais akasaini kuwa sheria, sisi wanamtandao tutatambua kuwa TAKUKURU wameshindwa kufanya kazi ya kutokomeza rushwa ya ngono katika taifa letu, hali itakayosababisha madhara makubwa ya kuibuka kwa vitendo hivyo vya rushwa ya ngono katika chaguzi zijazo, lakini pia kuwafunga midomo watakaoombwa rushwa ya ngono kutokuwa na nguvu ya kuripoti matukio hayo ya rushwa ya ngono, kwa sababu nimeeleza hapa kifungu hiki Kinamtia hatia yule mtendewa, yule mwanga ama mwasilika wa jambo lenyewe kuwa kuhesabika ama kuonekana ni sehemu ya kushiriki ile tendo. Na tunaomba serikali na wabunge, kwa maana hawa viongozi wetu wanaotokana na umma, watambue na wajue kwamba kura yao ni turufu ya ushindi wao. Watambue kwamba tunaiomba serikali na hawa wawakilishi ambao wanatokana na wananchi watambue na wafahamu kwamba kura zetu ni turufu ya ushindi wao 2024, 2025. Kama wakituzalau sasa, wakitupuuza sasa, na sisi tutawazalau na kuwapuuza katika sanduku la kupiga kura.